Hivi sasa tunaungana naye Collins Shitiabai atupashe mengi zaidi kutoka Trans Nzoia. Collins.
Lulu, hapa katika kaunti ya Trans Nzoia nimekuwa nikizungumza naye waziri wa ardhi Jane Ross. Anasema kwamba pia kuna wale ambao wametapeliwa hadi wameuziwa eneo ambalo lilikusudiwa kuwa makaburi. Hivyo basi pana haja kwa wakazi wa eneo hili kuhakikisha kwamba wanafanya utafiti wa kutosha kabla ya kununua ardhi katika kaunti ya Trans Nzoia. Ni swala ambalo lilifanya gavana wa kaunti ya Trans Nzoia George Natembeya kuhakikisha kwamba anaweka jopo kazi la kuchunguza watapeli na ardhi ambazo zimetapeliwa katika kaunti ya Trans Nzoia. Na moja kwa moja ningependa kuungana naye Waziri Jane Ross. Hebu utuambie mmeweka mikakati gani pia kukabiliana na watapeli hao licha ya kuanza kuhamasisha umma kuhusu utapeli wa ardhi katika kaunti ya Trans Nzoia?
Mikakati ambayo tume put in place ya kukabiliana na watapeli, kwanza kabisa ni kurejesha ile ardhi ambayo watapeli wamechukua. Pili, tunahamasisha sana wakaazi wa Trans Nzoia, kabla mtu hajanunua shamba ni vizuri aje ya confirm na ofisi zetu, tumuhakikishie kwamba hilo shamba liko halali kununuliwa ama ni shamba la public. Maana tunapata watapeli, wamewatapeli watu hadi wanawauzia makaburi, kuna wale wameuza deep, kuna wale wameuza sehemu za barabara. So tunataka kusensitize our people kwamba wapate msaada kutoka kwa ofisi zetu. Na mwisho, hawa watapeli hatutawaacha bure. Tuko tunafanya kazi pamoja na ofisi za DCI, tuko tunafanya kazi pamoja na ofisi za EACC. Watapeli watachukuliwa hatua wakati when they will be proven wrong, watachukuliwa hatua kwa utapeli ambao unaendelea. Wengine wao wanachukua pesa wakiwatapeli watu, wanawauzia sehemu ambazo ukisimama ukiangalia ni public kabisa. Unapata mtu amefence deep ndani ya boma lake, unapata mtu amefence sehemu ya maji ndani ya boma lake. So watu kama hao tutawachukulia hatua. Wakati tunarejesha shamba la serikali, hatutataka mwananchi pia apate hasara kwa zile pesa ambazo alitumia kununua shamba hilo. Tutachukua hatua ile ili yule mtapeli aweze kumrudishia pesa yule mwananchi aliyenyanyaswa kwa kuuziwa sehemu ambayo ni ya serikali.
Takwimu zinaonyesha kwamba ni karibu shamba ekari ngapi ambazo za serikali ambazo zimenyakuliwa na watapeli?
Shamba za serikali ambazo zimenyakuliwa Trans Nzoia County ni over thousands, thousands of acres in Trans Nzoia County. Ukiangalia tu within Kitale Municipality peke yake ni more than 500 acres. Ukikuja kuangalia sehemu zingine nyingi, generally tunaweza sema ni more than 3000 because Trans Nzoia Municipality peke yake ni more than 1000. So you can imagine tukianza kuenda kwa sub county na sehemu zingine.
We pia ni mwanachama katika jopo hili. Je, leo mnafanya nini katika kaunti ya Trans Nzoia ili kuhakikisha kwamba mnakabiliana na watapeli katika sekta ya ardhi?
Asante sana. Siku ya leo tunaendeleza matembezi yetu. Wananchi wa Trans Nzoia wamekuwa wazuri sana, wanatuelekeza mahali shamba zingine ziko ambazo haiko kwa ripoti ile ambayo ilitolewa na jopo ambalo liliundwa na serikali iliyopita. Kwa hivyo leo tuko hapa hii soko tumeambiwa kwamba pia iko watu wamekatakata hapa, washa subdivide. Kwa hivyo leo tuko hapa kuangalia hii soko na kuhakikisha ya kwamba tumeondoa watu ambao wako hapa. Kama mtu ana jambo lolote ama anafikiri kwamba alinunua hii shamba, then tutamngoja kotini.
Asante. Lulu, ukiangalia pale kuna maandishi yanasema no idlers here. Ni shamba la soko ambalo lilikusudia kusaidia wakazi wa eneo hili kuhakikisha kwamba wanafanya biashara bila kutatizika, lakini kuanzia eneo hili lijengwe bado wafanyabiashara hawajakuja katika eneo hili. Hivyo basi ikawapa fursa wale wanyakuzi wa ardhi pia kuingia katika eneo hili na kunyakua baadhi ya vipande vya ardhi katika sehemu hii. Ni swala ambalo limefanya jopo kazi la kushughulikia zile shamba ambazo zimenyakuliwa katika kaunti ya Trans Nzoia pia kufika katika eneo hili ili kufanya uchunguzi wake na kuhakikisha kwamba shamba ya serikali inarejea kwa serikali. Kutoka kwangu hapa mjini Kitale katika kaunti ya Trans Nzoia, mimi ni Collins Shitiabai, kwako Lulu.